Right relationship with God and people, mahusiano mazuri na watu na Mungu. Haleluya. Ulipookoka kama tulivyoambiwa asubuhi, ulifanyika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uhusiano wa mwana na baba. Haleluya. Sasa saa hii tunajifundisha mahusiano mazuri. This son father relationship utawezaje kuikeep? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, utakuwa unaishi kulingana na Mathayo 22:37. Matthew 22:37. Mwenye amefika anaweza kutusomea Mathayo 22:37. Nyinyi si wanafunzi wa Biblia?
Mathayo 22:37, Biblia inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Living out the greatest commandment. Bwana Yesu asifiwe. That is love God, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na uhusiano mzuri na Mungu, utampenda kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, haubakishi lolote. Haleluya. Unampenda mia kwa mia. Pia unampenda with all your soul. Bwana asifiwe. Tulipookoka, mioyo yetu iliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipookoka, our soul zinaokoka kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo akili zetu. Bwana asifiwe. So unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, unampenda na moyo wako wote. Haleluya. Ukimpenda na moyo wako wote, unampenda pia na akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo amri kubwa. Praise the Lord. According to that 8, inasema this is the great and first commandment. Bwana Yesu asifiwe. Katika amri 10 za kwanza 4 zinaongelelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ina cover the first commandments. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Right relationship with God involves talking with God continuously. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na Mungu muda kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea naye kila saa. Wathesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inatuambia tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba bila kukoma utakuwa unaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu. Haleluya. So ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, kila siku unamuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mahusiano yako na mzazi wako, unaongea na yeye kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama si kila wakati, kila wakati unapopata nafasi unamuongelesha. Haleluya. Hivyo basi tunaambiwa tuongee na Mungu kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza 5:17. Inasema tuombe bila kukoma. Talk to God openly through daily prayer. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. And listen to his guidance. Praise God. Biblia inasema ya kwamba katika Isaya 1:18 inasema njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tuje tusemezane na yeye. Kama siku ya leo tumekuja kusemezana, umekuja kuongea na Mungu na yeye aongee na wewe. Haleluya. Hivyo basi utasikiza Mungu anataka nini kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maisha yako anataka ayabadilishe namna gani? Praise God. Haleluya. Hivyo basi tunakuja kusikiza kutoka kwake. Praise God. And we listen to his guidance. Praise God.
Number 2, study and reflect. Study and reflect. Zaburi 119 na 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikaa akaona bila Mungu hawezi. Haleluya. Alikaa akasema mimi bila Mungu siwezi hakika. Anamwambia Mungu neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi mchana wa leo fanya neno la Mungu kuwa taa. Kama si neno la Mungu, jifanye uoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa hivyo maisha yako yatakuwa nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema Zaburi 119 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mchana wa leo amwambie Mungu neno lako ni taa ya miguu yangu. Pasipo taa yako Mungu siwezi ona lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa usiku na giza hauoni chochote, hauwezi tembea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi weka neno la Mungu liwe taa ya miguu yako kama mwandishi wa Zaburi 119. Haleluya. Na umwambie Mungu neno lako ni taa ya miguu yangu. Wacha neno lako liniongoze siku zote. Nitembeapo neno lako litembee pamoja na mimi. Haleluya. Na hivyo basi maisha yako hayatakuwa na giza kamwe. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu litakuwa taa ya miguu yako. Uisome neno la Mungu na uitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasoma neno kama novel. Praise God. Lakini neno la Mungu linafaa ulisome na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kifungu kimoja tu kinaweza badilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikitafakari kwa undani. Haleluya. Serve God with complete heart. Mtumikie Mungu na moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Umtumikie Mungu na moyo wako wote, si kwa kulazimishwa wala kubebelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unaambiwa njoo kanisani mapema tuombe, njoo tufanye hivi. Mungu hataki hivyo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na uhusiano mzuri na yeye, utamtumikia kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimebaki peke yangu. Tuko pamoja? Okay. Mika 6:8. He has told us, O man, what is good and what does the Lord require of you, but to do justice and to love kindness and to walk humbly with God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba nini Mungu anataka kutoka kwetu? Kutembea in justice, katika haki. Bwana Yesu asifiwe. And to love kindness. What is kindness kwa Kiswahili? Upole. Okay. Sawa. And to love kindness, na utembee na unyenyekevu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba ukishafanya hivi vyote, hivyo basi unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upende kindness, hiyo yenye ukarimu, upole, ukarimu, si ndio? Uwe mkarimu kwa wote. Mungu wetu ni mkarimu. Angekuwa mkarimu siku ya leo hatungekuwa hapa. Sisi sote ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ametuhukumu kitambo. Haleluya. Lakini Mungu wetu ni mzuri. Haleluya. Na yeye ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Regardless of him being merciful, he is God of justice. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kubali leo hii udhulumiwe na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Atakutendea haki. Haleluya. Hivyo basi kama utamtumikia na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Haleluya. How to build relationship with God. Make him your first priority in life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamechukua hatua yao ya kwanza maishani wamechukua ni kazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka kitu kile unafikiria cha kwanza ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hataki hivyo, anataka tumfikirie yeye wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimebaki peke yangu ama mnaandika? Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Haleluya. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kwanza ufalme. Kitu cha kwanza cha kutafuta ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiutafuta ufalme na haki ya Mungu, hayo mengine utazidishiwa. Je, ni amani unataka? Utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema ni nini utazidishiwa, amesema hayo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini unahitaji kutoka kwa Mungu, ukiutafuta kwanza ufalme, hayo mengine utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiutafuta ufalme, hayo mengine utazidishiwa. So haufai kuhangaika na kutafuta tafuta vitu vya dunia ili hali utafute kwanza ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiutafuta ufalme, kama ni ndoa safi utapata. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi utapata. Haleluya. Kama ni huduma nzuri utapata. Haleluya. Kwanza uutafute ufalme wake. Haleluya. Hivyo tumesema hiyo ingine unaongea na Mungu continuously. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema Wathesalonike wa kwanza 5:16 hadi 18. Ya tatu, surrender and trust. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunakuja mbele za Mungu kama yule Mfarasi walienda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anamwambia Mungu, mimi ninafunga. Bwana asifiwe. Ninatoa fungu la 10. Ninafanya, ninafanya, ninafanya. Mungu hataki hivyo wapendwa. Anataka tunapoenda mbele zake tunyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda mbele za Mungu tuwe wanyenyekevu na tumwamini 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimwamini Mungu 100 kwa 100, hivyo basi uhusiano wetu na yeye utakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3:5 anasema ya kwamba do not lean on your own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu ukizitegemea akili zako itafika muda zitakoma. Bwana asifiwe. Itafika wakati akili zako hazifanyi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi utafanya nini? Haleluya. Unapaswa kumtegemea Mungu 100 kwa 100, na hivyo basi wakati utafika mwisho Mungu atachukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasoma Proverbs 3:5-6 hapo. Alright, ni hizo tu tatu juu ya muda. Hizo zingine nitawaambia siku nyingine. Right relationship with people. Bwana Yesu asifiwe. How you treat people reflects on how you relate with divinity. Bwana Yesu asifiwe. How you treat others reflects on how you relate with divinity. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyo the way you treat people. Bwana Yesu asifiwe. The way you treat others ina reflect vile uhusiano wako na Mungu unavyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyo treat mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuja kwako wewe unamuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu akakaribisha malaika nyumbani. Haleluya. Wewe ulimkaribisha malaika ama mtu akikuja kwako unamwambia huko ni Nairobi, jipange? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hakujali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alimkaribisha malaika nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kumkaribisha Lutu, maisha yake yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi unapaswa kuwa na uhusiano mzuri na watu. Hii inatuonyesha vile ambavyo unahusiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika Yohana wa kwanza 4:20 inatuuliza ya kwamba kama acha nisome Yohana wa kwanza 4, nisiwadanganye. Inasema, if anyone says I love God and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayesema Anampenda Mungu, lakini anamchukia mtu ambaye wako karibu naye, anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi penda mtu ambaye haujaona alafu unachukia mtu ambaye uko karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uongo kulingana na Biblia, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wewe unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He is a liar, for he who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kupenda kitu ambacho hujakiona. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwanza hujapenda mtu ambaye uko na yeye hapo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unampenda kwanza jirani ili tuamini ya kwamba unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu haujamuona kwa macho yako. Haleluya. Tulisikia habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashuhudia ni Mungu anaishi. Haleluya. Lakini sasa huwezi tuambia unampenda Mungu na umpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. All right. Hope that has sunk. Okay. Number 1, you forgive. Forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. You let go of grudges. Haleluya. Kuna mtu ambaye akikosewa leo, hiyo kitu anakaa nayo miaka na mikaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa nayo umeikwamilia hapo. Unasema huyo siwezi msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo siwezi msamehe. Naye Mungu anasema usiposamehe na yeye akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine maombi unaomba yote ni bure kwa sababu hujawahi msamehe yule rafiki yako. Hujawahi msamehe yule rafiki yako she or he betrayed you. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi msamehe. Sasa Mungu na yeye hajawahi kusamehe. So maombi unaomba ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi bure. Heri utubu leo na useme nimemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia leo maisha yako yataanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ephesians chapter 4 verse 32. Ephesians 4:32. Hakuna mtu anajua hiyo? Hiyo ni memory verse ya Sunday school. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave us. Bwana Yesu asifiwe. Tusameheane kama vile Mungu alitusamehe kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sikai hapo sana. All right. Empathy. Empathy. Hiyo nayo imepotea kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo watu wengi hatuna. Mungu atusamehe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 6:2 ile inasema tubebeane mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ukija kanisani wewe unajiombea. Unasema Mungu kumbuka watoto wangu, Mungu nikumbuke, Mungu kumbuka jamii yangu, Mungu nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona yule jirani yako amelazwa kitandani hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata ujali mambo yake. Ukija kanisani unapaswa kusema na Mungu mponye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hiyo hatuna siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatukumbusha tubebeane mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Ubebe mzigo wangu ni ubebe wako. Maisha isonge. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 6:2 anasema bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetukumbusha ikatuambia tubebeane mizigo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usione mwenzako anateseka, badala ya kumsaidia ama kumwombea unamcheka. Haleluya. Si kupenda kwake awe hivyo. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, ni kupenda kwake huyu aliyezaliwa aoni? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema si kupenda kwake wala si kwa wazazi wake, lakini ni ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ajitukuze. Haleluya. Si kupenda kwake huyu amelala njaa. Alienda kutafuta kazi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akakosa. Haleluya. Si kupenda kwake watoto wake wawe nyumbani, watoto wengine wakisoma. Bwana Yesu asifiwe.
So tunapaswa kubebeana mizigo. Kama unaweza msaidia, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huwezi, unamwombea. Haleluya. Ila si kumcheka. Haleluya. Okay. Hiyo, bear one another's burden and show genuine kindness and humility. Number 3, service. Bwana Yesu asifiwe. Hii nayo pia imepotea. Service. Haleluya. Watu wengi hawataki kutumikia watu. Kama kanisani, Asha kazi yake ni kutumikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wengi hawataki kutumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kama ni Asha pale anasema kila mtu si ni Biblia yake ajibebee tu. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo, hiyo ndio kazi yako. Haleluya. Na kupitia pale Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutumikia watu si haimaanishi uko chini. Bwana Yesu asifiwe. Nikija hapo nikupanguzie kiti, meza, haimaanishi niko chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. That is humility. Praise God. Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Haikumaanisha ameshuka akawa servant. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ile upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na unyenyekevu. Sasa tunapaswa kutumikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu mkitumikiwa, msitumie watu vibaya hata hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Put others' need ahead of your own and encourage those around you. Put others' needs ahead of your own and encourage those around you. Wafilipi 2:3. Ukitumikiwa usitumie wengine vibaya. Kuna mtu ukianza kumtumikia anaona sasa hauna, uko desperate. Bwana Yesu asifiwe. Hatutumiki kwa sababu tuko desperate. Is love, humility and selfless. Philippians 2:3. Hakuna mtu amepata. Wafilipi 2:3. Mtu afike atusomee.
The book of Philippians chapter 2, verse The Bible says, don't be selfish, don't live to make a good impression on others.
3.
Be humble, thinking of others as better than yourself.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mlafi. Praise God. I studied political science in school, in campus. Bwana Yesu asifiwe. And in political science tunaambiwa ethnicity, ethics, vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nashangaa tunapo when people are elected wanakuwa kule katika hizo sasa viti, wanakuwa selfish. Bwana Yesu asifiwe. Ilihali shuleni tuliambiwa we put other people's interest first. Bwana Yesu asifiwe. So wanakaa najiuliza, tuliharibu muda wote shule bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tulienda darasani tukafundishwa, tukaambiwa common good comes first. Yani mwananchi anakuja wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wanajipenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema tusiwe walafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. That was by the way. Biblia inasema tusikuwe walafi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye kama yeye hajatosheka, mwingine hawezi saidika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka kule kwanza ashibe, ndio wengine wakule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, sawa. Biblia inatuambia tusikue walafi. Bwana Yesu asifiwe. But in humility count others more significant than yourselves. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumika usitake tu ni wewe, ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine pia wameitwa. Haleluya. Mwingine pia anaweza imba hata kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata anaweza hubiri zaidi yako. Praise God. So usitake tu eti ni wewe tu saa zote. Usipoambiwa utahubiri hata ukuje kanisani. Aswa.
Tutakucheka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua kwamba wewe ni mlafi, unajipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapaswa kujua ya kwamba kila mmoja anakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikua tutafika mahali sote tumekomaa. Bwana Yesu asifiwe. And that will be very good. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu mwingine atahubiri zaidi yangu, nitakuwa nafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Si eti sasa juu fulani anahubiri zaidi yako, sasa unaanza kuhisi wivu. Haleluya. Tutakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikuwe mlafi. Tumetoka huko. Alright. Tunaenda how to build relationship with people. Ehe, number 1, show sacrificial love. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sacrificial love. Yesu alitupenda hata kiasi cha kujitoa uhai wake ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ako ka sacrifice kidogo unatoa kwa watu ni kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi unapaswa kukatoa ili uhusiano wako na watu ujengeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uhusiano wako na watu ujengeke. Si uko na ka 50, mwenzako amekwambia aki nimelala njaa. Wewe uko na unga kwako, badala umtumie tu akule, wewe unasema we hii ni ya kununua samaki. Mlafi wewe. Show sacrificial love. Bwana Yesu asifiwe. That is Luke chapter 6 verse 31. Yesu yeye alitupenda hata hakujali vile tulivyokuwa wakorofi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja tu akufe ili mimi na wewe tuokolewe. Tulikuwa wabaya, tulikuwa wachafu. Ezekieli 16, Mungu anamwambia ya kwamba nilimpata akiwa mtoto mchanga amewekwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndio amezaliwa, alikuwa mchafu, hata kitovu bado. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nikamlea, nikamsafisha, nikampaka mafuta. Haleluya. Na baadaye siku hizi amekuwa mkubwa, anapendeza. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu alivyotupenda wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kidogo unatoa kwa watu si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alitupenda zaidi. Tulikuwa wachafu. Praise God. Hatungependeka. Ukivaa nguo ulikuwa inakaa matambara, lakini Mungu alitutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo basi uhusiano wako na watu ujenge for your own good. And as you wish that others would do to you, do so to them. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka tukupea samaki na sisi tukikuitisha unatupea sukuma. We next tutakupea chumvi. Ukakule nayo ungali na huko. We. Si ndio? As you wish that others would do to you, do so to them. Bwana Yesu asifiwe. Usitake eti ni wewe tu akupewa, eti wewe utoi. Tutakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakushangaa na tukucheke tukikuona huko. Juu wewe unataka tu kupewa, na Biblia inasema heri atoae. Bwana Yesu asifiwe, kuliko yule anapokea. Wewe kazi yako ni kupokea siku zote, utatoa lini? Extend grace and forgiveness. You extend grace and forgiveness. Wewe Mungu amekubariki, neema yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni manager. Unaweza tuajiri kazi, lakini unakuja kanisani unatucheka kwa sababu hatuna fungu la 10 juu hatuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo neema uko nayo unaweza kutuajiri kazi, tufanye sote pia tutoe fungu la 10, lakini wewe utoi. Ai, tunakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata malaika mbinguni wanakushangaa by the way. Na kesho utajipata una extend that grace to others. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na neema ya kupea mwingine kazi, mpe tu, maisha isonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the piece of cake is big. Bwana Yesu asifiwe. Everybody can have their peace. Hallelujah. This world, this our nation is too big. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaweza kuwa na keki yake akule na maisha ikisonga mpaka siku atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usikuwe choyo. Ephesians 4:32. Hiyo tulikuwa tumesoma na hapo juu about forgiveness.
Number 3 and the last one, serve one another. Bwana asifiwe. Tumesema tutumikiane, na wewe ukitumikia, mtu akikutumikia usimuone sasa hafai, ama mtu unayemtumikia akikuweka katika kiwango cha brotherhood. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau, usianze kumdharau. Haleluya. Inafikia wakati sasa unamuzoea. Sasa si ni yule tu. Unamzoea. Mazoea ni mabaya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mazoea ni mabaya. Yalimfanya Gehazi akakosa kurithi 4 times of Elijah's mantles. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi badala ya apewe angepokea mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Elisha alipokea mara 2 ya Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi sasa angepokea mara 4. Haleluya. Lakini sasa kwa sababu alikuwa amemzoea Elisha, alichukua leprosy. Chunga sana usichukue leprosy kutoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ukichukua hiyo unaenda na generation hadi ya 4. Shame on you. First Peter chapter 4 verse 10. Anasema, as each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumesema usikuwe choyo eti wewe ndio unataka saa zote uhudumu, unataka tu siku zote tukuone mbele. Sisi hata tumechoka na wewe, hata upendezi. Bwana asifiwe. So unapaswa kila mtu apate nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Biblia inatuambia kwamba aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti na wengine walimu. Kila mtu alipata nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kaa katika ofisi yako. Wewe usikuwe ni mwinjilisti na unataka saa zote utuhubirie. Enda huko nje utafute nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwalimu wa neno alafu unajifanya mtume. Hata tutakushangaa. Mungu awabariki.